Karibu Tuzo Online.
Ya, tumefanikiwa kwa asilimia zote kwa maana ya 100%. Kwanza kuendesha mashindano haya ama bonanza hili ama mechi hizi limefanikiwa kwa sababu kumekuwa na ushindani mkubwa. Nyinyi mmeona kuna wakati watu hadi walikuwa wanakasirikiana, yaani haikuwa tu kwamba kwa kuwa ni wanasimba basi tuchukuliane poa. Watu walikuwa wamechukulia mashindano into very serious note, yaani watu walikuwa kuna wakati wanataka kupigana kabisa, na mimi nikawa nafurahia kuona kwamba watu ile damu ya kiushindani imeingia, na hili mechi ama shindano lolote linoge, lazima ule ushindani wa na watu walikuwa kwa hiyo kwenye upande huo tumefanikiwa pakubwa, lakini timu ambazo zimekuja kushiriki malengo yamefanikiwa. Tumekuwa na takriban timu 15 ambazo zote zimecheza na kila mmoja ameridhika kwa namna ambavyo amecheza. Ambaye amecheza mechi moja akafungwa na kuondolewa amefurahi na ameridhika kwa sababu amefungwa kweli na ameridhika ameondolewa. Na aliyechukua ubingwa amefanya kazi kubwa hadi ya kuchukua ubingwa. Na kwa hapa tuwapongeze Simba WhatsApp makao makuu kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa. Kingine ambacho kinafurahisha ni kwamba mashindano haya yamekuwa hayana dominance. Msimu uliopita SDF walichukua ubingwa, lakini msimu huu wameishia tu hatua ya robo finali. Unaweza kuona ni kwa namna gani timu zinajipanga kuwa bora siku hadi siku. Kwa hiyo kwenye upande huo tumefanikiwa pakubwa, lakini kwenye dhana nzima ya hamasa ambayo ndio imetukusanya hapa, nayo imefanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu kwanza wanasimba wamekuja kwa wingi, wanasimba wameitika na wanasimba wamefurahi, na lengo la kuwarahisishia watu zoezi ya kununua tiketi vile vile limefanikiwa. Wanasimba wamekuja kwa wingi sana, wameitika kuanzia makao makuu pale Msimbazi kulikuwa na umati mkubwa wa wanasimba. Kila tunakopita wanasimba walikuwa wakifurahia na umati mkubwa umekuja hapa katika fukwe za Coco. Ni ishara ya kwamba wito wetu wa kuwaita wanasimba tuje tujumuike pamoja umefanikiwa kwa 100%. Maana yake ni kwamba wanasimba wengi wamesikia ujumbe ambao tumetaka kuambia, ujumbe wa kununua tiketi twende tukamnyoe Al Ahly tarehe 20.
Kama sikukuu kwa wanasimba kwenu kama kitengo cha habari ambao ndio wenye dhima kubwa ya tukio kama hili, ubunifu wa namna hii, unajipongeza kwa namna gani?
Sio sikukuu tu kwa wanasimba, ni sikukuu ya Afrika nzima. Namna ambavyo jambo limefanyika Afrika nzima wamejua kweli wale watu wanajua kusherehesha jambo, wanajua kusherehekea jambo, na imekuwa likifuatiliwa na Afrika nzima, na kwa wanasimba kwetu imekuwa ni jambo kubwa sana. Wamikoani wamesikitika pakubwa kuikosa jambo hili, na wa Dar es Salaam ambao kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kuja na vile vile wamesikitika pakubwa. Kwa maana ya Simba Sports Club tunajivunia kuwa tuna ubunifu kama huu. Kwanza tunawapa mashabiki wetu kitu ambacho wanahitaji. Mashabiki wanataka furaha tu kwenye timu zao, na Simba hatuishi tu maisha ya dakika 90 alafu watu wanasambana. Simba tunaishi mpira wa miguu katika kipindi chote, na leo hapa tulikuwa tunaishi maisha ya kisimba, watu wamefurahi, na kama Simba tumefanikiwa kuona kwamba tunawapa watu kitu ambacho wanakihitaji, na tuwaahidi pia kwamba tutaendelea kuwa na matukio mbalimbali ya kuwaweka pamoja wanasimba, ya kuwakutanisha wanasimba na kuwafurahisha wanasimba. Kinachofuata hapa kwa sasa ni mwendelezo wa hamasa bado, yani ndio kwanza kazi imeanza, na niliwaambia juzi ndugu zangu waandishi wa habari, mtakuwa busy sana wiki hii, hata hamtopata muda wa kukaa na familia zenu. Na ningewashauri mtu aage kabisa nyumbani kwao, atarudi kwao tarehe 20 usiku, kwa sababu matukio ni mengi kweli kweli. Leo ni hapa Coco, kesho tutakuwa Vingunguti. Vingunguti kuna shughuli maalum kule, kuna tawi linazinduliwa. Kwa hiyo Simba wote tutakuwa huko siku ya kesho Jumapili. Jumatatu ndio itakuwa siku ya kupaka rangi jiji la Dar es Salaam, Paint the City, ambapo tutakuwa tunabandika stika katika maeneo mbalimbali katika vyombo vya usafiri. Hiyo ni Jumatatu. Jumanne tunakwenda kufanya balaa kubwa Manzese pale. Manzese inatuhitaji wana Simba, tunakwenda kuamshia Manzese pale. Tukitoka Manzese Jumanne hiyo hiyo Tunakwenda Mbagala na Temeke yake kwa ujumla. Jumatano itakuwa ni mkutano sasa wa vyombo vya ulinzi na usalama kutueleza wamejiandaaje mipango mizima ya kiusalama. Kwa wiki nzima ni wiki ya matukio ya Simba, yani ndugu zangu waandishi wa habari, mtasheheni maarifa, mtasheheni taarifa.
Umesema Afrika nzima ilikuwa kwenye sikukuu hivi leo. Jumbe za kutoka mataifa mangapi ya Afrika ambayo wewe tayari umekwisha kuzipokea zikieleza kwamba leo tulikuwa kwenye sikukuu?
Mataifa mengi ya Afrika, hakuna klabu yoyote ambayo ingepewa dhamana ya kuwa mwenyeji katika michuano kama hii alafu wangefanya kama sisi ambavyo tunafanya. Sisi tunafanya zaidi ambavyo watu wanatakiwa kufanya, yaani tunafanya kwa ubora ambayo mtu yote angeweza kufanya. Na niwapeni homework moja, nendeni mkafuatilie mtandao wa kijamii wa Instagram wa AFL, mtaona namna ambavyo matukio ya Simba Sports Club yanavyopostiwa katika mtandao huo, kwa sababu wanavutiwa na kile ambacho tunakifanya. Na mpaka muda huo nina uhakika AFL, FIFA pamoja na CAF hawajutii kuileta hii mechi ya ufunguzi Tanzania, hawajutii kuifanya Simba kuwa mwenyeji wa mechi hii, kwa sababu tunawatendea haki. Mechi yetu imekuwa ni maarufu kweli kweli. Kuna mtu mwingine ukimuuliza hapa timu gani nyingine inacheza AFL, anaweza siwe na majibu, au akakwambia ni Wydad, lakini hajui anacheza na nani, kwa sababu Simba tumefanya kazi kubwa ya kudominate promotions ya michuano hii ya AFL. Kila mtu anajua ni Simba na Al Ahly, na kuna wengine wanadhani ya kwamba hii AFL ni mechi moja tu, ni Simba na Al Ahly, kumbe kuna mechi nyingine saba. Lakini kwa nini inafahamika Simba na Al Ahly peke yake? Kwa sababu ya ukubwa wa hamasa ambayo tunaifanya. Na hapa bado leo ndio ilikuwa uzinduzi tu, bado kuna matukio mengine mengi ya kwenda kufurahia. Leo tumemaliza hapa Coco Beach, tunaiacha salama bahari ya Hindi, tunarejea nchi kavu kwenda kuwasha moto.
Hii haiwahusu.
Haiwahusu hata kidogo. Wiki nzima hii watafute shughuli nyingine za kufanya, ama waende Mloganzila, kuna vitu vinafanyika kule tofauti tofauti. Lakini Dar es Salaam hii kiujumla yake watu wachie Simba Sports Club. Tunatambaa nayo hii Dar es Salaam, tunaichangamsha Dar es Salaam, tunaifanya Dar es Salaam inakuwa hai, tunaiuza Simba yetu.
Wajuze wana Simba, nje na hamasa, kikosi kinaendeleaje?
Kikosi kinaendelea vizuri sana, na leo tumekuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City, tumemnyoa goli 5 safi kabisa. Ni mipango ya kiufundi ya mwalimu Robertinho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Na mimi niseme tu kwa morali ambayo vijana wetu wanayo, kwa uchu tuliokuwa nao wa kumtoa Al Ahly tarehe 20, Afrika inakwenda kugawanyika vipande viwili. Kipande cha kwanza cha mnyama Simba Sports Club, kipande cha pili cha Al Ahly. Na katika mechi ya marudiano tunakwenda kuchukua na kipande cha Al Ahly, tunaiunganisha tena Afrika, inakuwa Afrika moja tu ya mnyama Simba Sports Club. Hakuna ambaye anaamini kwamba Simba anaweza akamtoa Al Ahly, lakini Simba tuna uhakika wa asilimia zote, tukisaidiwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunakwenda kumtoa Al Ahly safari hii. Tumejiandaa vizuri, tuko vizuri na tuna hiyo nia. Ni timu ngumu, ni timu nzuri, lakini dakika 180 zinakwenda kuipa Simba heshima nyingine. Simba tunatamani kuwa kama Al Ahly. Huwezi kuwa kama Al Ahly kama haujamfunga Al Ahly. Kwa lazima tukampelekee moto Al Ahly mwenyewe ili tumvue zile nyota zake. Simba tusogee kwenye viwango vya FIFA, kwenye viwango vya CAF, kwenye upande wa ubora.
Aubin Kramo, Henock Inonga, Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao taarifa njema kwa wanasimba ni kwamba wanapata nafasi wakati huu wanarejea rejea. Vipi taarifa zao kuelekea kwenye mchezo huu?
Aishi Manula amepona kabisa kabisa kabisa, na Al Ahly wanaishi kwa wasiwasi wakisikia Aishi Manula amerejea, kwa sababu wanakumbuka mara mbili wanakufa Dar es Salaam, langoni alikuwa Aishi Salum Manula. Kwa hiyo wanaishi kwa mchecheto. Henock Inonga Baka amepona kabisa, na hivi nazungumza na wewe yuko na timu yake ya taifa ya Kongo akiendelea na maisha. Mchezaji pekee ambaye mpaka sasa bado hajapona ni Aubin Kramo, anaendelea na matibabu, lakini nyota wetu wote ambao walikuwa na majeraha wako vizuri na wako tayari.
Shukrani.